Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu libarikiwe. Karibu katika kujifunza neno la Mungu. Leo tutajifunza swali lenye kichwa kinachosema, je, Israeli wote wataokolewa siku ya mwisho kulingana na kile kitabu cha Warumi sura 11 mstari wa 26? Swali hili tutalipata katika kile kitabu cha Warumi sura ya 11, lakini kuanzia mstari wa 25 hadi ule 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Ni kweli upo nabii wa Israeli wote kuokolewa katika siku za mwisho. Kuna kipindi ambacho Injili itahamia na kurudi katika taifa la Israeli baada ya unyakuo wa kanisa kupita. Wakati huo kanisa lote la dunia nzima na watakatifu wote watakuwa wameshanyakuliwa kwenda mbinguni katika karamu ya mwanakondoo. Kipindi hicho ndipo Injili huku duniani itaanza kuhubiriwa tena katika taifa la Israeli. Itahubiriwa na wale manabii wawili tunaosoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11. Manabii hawa wawili watahubiri kama nyakati za Yohana Mbatizaji, isipokuwa zama hizi itakuwa ni katika ishara nyingi na miujiza, mfano wa ile ya Musa na Eliya. Na kupitia injili ya hawa manabii wawili, Waisraeli wengi watamkubali Yesu kama Masihi wao. Kumbuka, kwa sasa Wayahudi wengi, yaani Waisraeli, hawaamini kuwa Yesu yule aliyekuja na kufa na kufufuka kuwa ndiye Masihi aliyetabiriwa zamani na manabii. Wanaamini kuwa Masihi halisi bado hajaja na Yesu sio Masihi wa kweli. Hivyo wanamsubiria Masihi mwingine. Biblia inasema macho yao yamefumbwa wasimtambue Yesu kuwa ndiye Masihi, ili sisi watu wa mataifa tupate neema kuingia katika wokovu na katika mpango wa Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 11 kuanzia mstari wa 30 hadi 31, maandiko yanaelezea juu ya siri hiyo. Sasa swali la msingi hapo ni lipi? Ni je, Israeli wote wataokolewa hata kama ni watenda maovu? Na je, kitendo tu cha kuzaliwa Mwisraeli tayari umeshapewa tiketi ya kurithi uzima milele? Jibu ni la, si wote watakaokolewa. Maanake si Wayahudi wote watakaokolewa, kwa sababu wapo Wayahudi, yani Waisraeli, wasioamini hata kabisa kama kuna Mungu. Wapo wachawi katikati ya jamii ya Israeli. Vile vile wapo manabii wa uongo katikati ya jamii hiyo hiyo ya Israeli. Mfano wa akina Bar Yesu ambao tunaweza kuwasoma katika kile kitabu cha Matendo sura 13 mstari wa 6. Hao hawataokolewa na wataenda katika ziwa la moto kama hawatatubu maisha yao. Sasa kwa nini hapo Biblia iseme ni Israeli wote na si baadhi? Kama atakuwepo baadhi ambao hawataokolewa, kwa nini basi iseme wote? Ili kuelewa vyema tusome mstari ifuatayo. Warumi sura 9 mstari wa 6 hadi wa 7, maandiko yanasema, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa uzao wa Ibrahim, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Unaona hapo, sio Waisraeli wote ni Waisraeli. Ni sana kusema sio wote wanaojiita au wanaojulikana kama Wakristo ni Wakristo kweli kweli. Sasa hivi duniani kuna zaidi ya mabilioni ya Wakristo, lakini kiuhalisia Wakristo walio Wakristo kweli kweli ni wachache. Ni wale wanaozishika amri za Mungu na kufanya mapenzi yake tu. Hao wengine waliosalia ambao wazishiki amri za Mungu na kuwafanya mapenzi yake sio Wakristo halisi, bali ni Wakristo jina tu. Kwa hiyo endapo kwenye Biblia kungekuwa na mstari unaosema kwamba Wakristo wote wataokolewa, bila shaka Biblia ingekuwa imemaanisha ni wale Wakristo kweli kweli na wala si wale Wakristo jina. Mtu anayejiita Mkristo lakini ni mchawi hawezi kurithi uzima milele. Mtu anayejiita Mkristo lakini ni mzizi ni vivyo hivyo. Kadhalika Biblia inaposema Israeli wote wataokolewa, ilimaanisha wale walio wa Israeli kweli kweli ambao wanakwenda katika sheria za Mungu bila kupindapinda. Hao ndio wote watakaokolewa siku za mwisho. Mfano wa hao ni wakina Nathanaeli, mwanafunzi wake Bwana, ambaye tunamsoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 47. Maandiko yanasema, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kwelikweli, hamna hila ndani yake. Lakini wengine wasiompenda Mungu, maanake ni Waisraeli jina tu, Lakini sio Waisraeli wale hasa, yani wale Israeli kweli kweli, hao hawataokolewa. Ndicho Mtume Paulo alichokuwa anakimaanisha hapo katika kile kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 6 kuwa hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Vivyo hivyo hawawi wote wa Kristo walio wa uzao wa Kristo. Walio uzao wa Kristo ni wale waliozaliwa mara ya pili, ambao wametubu dhambi zao na kumpokea Yesu na kuishi maisha matakatifu sawa sana maandiko. Hao ndio Wakristo kweli kweli, lakini wengine waliosalia sio Wakristo kweli kweli, bali ni Wakristo jina tu. Je, wewe unaosikiliza habari hizi ni Mkristo halisi au Mkristo jina tu? Mkristo jina ni yule anayekwenda kanisani lakini anafanya uzinzi kwa siri, yule mwenye jina la Kikristo lakini ni mtu wa kidunia. Mkristo jina ni yule anayeupenda ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Mkristo jina ni yule asiyechukua msalaba wake na kumfuata Yesu. Lakini Mkristo kwelikweli ni yule aliyekataa ulimwengu, anayejitwika msalaba wake kila siku na kumfuata Yesu katika maisha yake kwa gharama zozote. Huyo ndio Mkristo halisi. Bwana tusaidie wote tuwe Wakristo halisi na wala sio Wakristo jina tu. Maran Arthur.